Okay, hapa naenda kuelekeza namna ya kuseti EMA, exponential moving average. Kwa hiyo kwa mfano hapa na hizi pair sizihitaji, inabidi niende hapa kwenye kakalamu hapa minus, naenda kuzifuta. Kitaka kuzifuta na zimaki zote, na zimaki, naenda delete. Kisha delete, nataka kwa hapa nikirudi nyuma manake nina pair moja, umeona? Kwa nina pair moja. Nikitaka kuongeza zingine na click hapa kwenye alama ya kujumlisha hapa, naangalia nichague kati ya zipi hapa, forex images, na click hapo. Kila nikigusi najiongeza kule, kila nikiclick najiongeza kule. Kwa nikirudi nyuma nitakuwa nazo pair zaidi ya moja. Sasa nimesema kwamba nataka niende ku create EMA. Kwa natoka hapa kwenye quote, sawa, naenda kwenye graph, sawa. Graph kiangalia hapo nina hizo hapo, sawa. Kwa nitakachokifanya nikitaka ku create EMA nitaenda hapa kwenye kalama ka F, nita create F. So EMA nazotaka kuziweka, moving average nazotaka kuweka, naweka kwenye main chart. Kwa na click hapa kwenye main chart, kwanza naangalia iliyopo. Iliyopo mimi nahitaji iwe ya 25, alafu shift niache 0, alafu hapo kwenye method iwe exponential, alafu kwenye apply ya apply open, then hapa kwenye pixel iwe moja, halafu iwe red color iwe red kama kawaida, then level sina haja ya kuseti, then na click neno done. Kwa hapa nimeshamaliza kutengeneza hiyo hapo. Hii ni exponential moving average ya 25. Then inakuja ku add moving average nyingine, nakuja hapa kwenye F plus, na chagua hii moving average, then na badili hapo inakuwa 50, set moving average ya 50, shift naweka 0, method naweka exponential kama kawaida, apply open, then pixel naweka 2, alafu color naweka blue bahari, blue bahari inakuwa water, then na click done. Kwa hiyo ni hiyo hapo, unaweza ukaona. Kwa hiyo hapa naweza nikaikoleza zaidi ili ionekane vizuri. Kwa na click F na click F na kuja hii, sio hii, hii ya chini, pixel iwe 3 ili ikoleze vizuri. Unaweza ukaona imekoleza vizuri. Then nitaenda tena niongeze nyingine, I will add moving average nyingine, moving average nyingine ambayo itakuwa 210, then yenyewe itakuwa almost black. Hiyo hapo nimeshaiadd. Tuende time frame ya 4 hours, time frame ya 4 hours, yeah. Then namalizia ya mwisho ambayo ni moving average ya 750, 750, 750, 750, pixel ya 4, alafu color blue, color blue, yes. Then I click done. Kwa hiyo hapa ukiangalia tuende time frame, ukipunguza zaidi unaweza ukaona muonekano wake.
Sasa nitakuja kuelekeza how to use EMA to spot either buy or sell. Sawa, sababu naenda kutoa nanilia strategy ambayo itakuwa inatumika ni ya Beat the Market Maker. Kwa hiyo wote ambao wanahitaji strategy, kuna vigezo. Vigezo hakuna kulipia, ila vigezo nitafute kwa hii namba 0719800399 kwa maelekezo zaidi. Kwa hiyo hakuna kulipia, ni bure, lakini vigezo vipo ili sasa tujue kama wewe ni active member kwa ajili ya session ama la. Kwa nitafute WhatsApp. Yes, utanicheki WhatsApp kwa hiyo namba then ili tuendelee, kwa sababu kuna vitu ambavyo tutaviangalia kwenye hii strategy ya Beat the Market Maker. Entry confirmation. Entry confirmation tutaanza na M formation, then tutaenda W formation ili tuweze kubuy au kusell au kubuy. Sawa. Then baada ya kuangalia hiyo UW and M formation, tutakuja kuangalia kitu kingine ambacho tunakiita EMA close. Sawa. Hizo EMA tulizoziseti, kuna EMA ya 25, kuna EMA ya 50, kuna EMA ya 210, kuna EMA ya 750. Sawa. Kwa hiyo ili uweze kuconfirm uclick buy au sell, lazima hizi EMA 25 na 50, 210 au 750 ziwe zime close at the point. Kwa maana yake hapa kuna factor mbili, either M formation au W formation na EMA close zinakupa information ya kuamua ku click buy or sell. Then confirmation ya tatu, ili uweze ku click buy or sell, lazima ujue trend yako iko level ipi, kwa sababu kuwa kuna level 1, level 2, level 3. Trend yoyote ikishafika level 3 lazima inafanya kitu kinaita reversal. Sawa, inafanya reversal. Kwa hiyo tutajifunza kujua kwamba hii trend ipo level 1 au ipo level 2 au ipo level 3, ili kuja kudecide either to buy au to sell. Sawa. Kwa hiyo confirmation nyingine ya kujua kama hapa tunaenda ku click buy or sell, tutaangalia curve formation, kitu tunakiita curve. Kwa hiyo utanicheki kwenye hiyo namba ili niweze kukuadd kwenye group la watu wa kuanza strategy moja kwa moja. Strategy ni ya mwaka 2018, imeanzishwa na mtu anayeitwa Steve Mauro, kwa wale ambao walikuwepo. Kwa hiyo welcome.